Bambo la Mtaa.
Naam, mtazamaji, nichukue fursa hii kukukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Mtazamaji, hii leo kipindi chako pendwa kinaruka kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, mahali ambapo yapo maonesho maalum kuhusu maadhimisho ya miaka 60 ya muungano kati ya Tanzania bara pamoja na visiwani kwa maana ya Zanzibar, ambapo kipindi chako pendwa hii leo kinajikita kuangalia namna ambavyo mawasiliano yanavyoleta mchango mkubwa wa ukuaji wa uchumi katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala kutoka hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Nitakuletea yote haya ambayo nimekuandalia, na kubwa zaidi, kauli mbiu inasema tumeshikamana na tumefanikiwa kwa maendeleo ya taifa letu. Mtazamaji, mgeni wangu hapa ndani ni Semu Mwakianjala ambaye ni afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA. Atakwenda kutuambia kuhusiana na huduma ambazo TCRA wanazitoa humu ndani, namna ambavyo wananchi wanapata elimu, lakini pia na mambo ya msingi kuhusu muungano. Hivi unafahamu kwamba sekta hii ya mawasiliano imekuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa buluu? Basi yote haya utakuja kuyafahamu kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Naitwa Beni Mwanantala, nipo ndani ambapo TCRA tunashiriki maadhimisho haya. Karibu sana mtazamaji.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Naam mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba kipindi chako pendwa cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA kinaruka kutoka hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, ambapo TCRA pia tunashiriki maonesho ya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo hapa na afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA ndugu Semu Mwakianjala. Tutakwenda kuzungumza naye kwanza kuhusu namna ambavyo tunatoa huduma kwa wananchi wanaofika hapa kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia na kampeni zetu mbalimbali kuhusu faida na fursa zilizopo kwenye mawasiliano. Karibu sana mtazamaji. Semu, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana Msabeni.
Mambo yanaendaje bwana?
Salama kabisa.
Maadhimisho vipi? Tumejiandaa vizuri?
Maadhimisho yanaenda vizuri na mamlaka ya mawasiliano ipo hapa viwanja vya Mnazi Mmoja leo.
Ndiyo.
Itaendelea kuwepo kutoa elimu kwa wananchi.
Ndiyo.
Ndio.
Mambo gani ya msingi pengine mtazamaji angeweza kufahamu akifika hapa anaweza akayapata kama sehemu ya elimu kufahamu fursa na faida zilizopo kwenye mawasiliano?
Ndio. Mambo hapa yapo mengi kwa kweli kwa ajili ya wananchi. Pengine ningechukua fursa hii kumkaribisha mwananchi katika banda la mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. TCRA ipo hapa Mnazi Mmoja ikishiriki katika maonyesho ya biashara ya muungano ikijumuisha taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. TCRA kama mnavyofahamu wananchi ni kwamba ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini. Sekta hizo kuna sekta kuu tatu: sekta ya mawasiliano ya posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto, sekta ya utangazaji wa radio na television, pia sekta ya mawasiliano ya simu za ardhini, za mkononi na internet. Kwa hiyo TCRA ipo hapa kukuhabarisha wewe mwananchi namna gani sekta mawasiliano itakuwa ni uwanja wako wa fursa za kuboresha maisha yako, uwanja wako wa fursa za kupata kipato cha kufanikisha maisha yako. Kwa hiyo mwananchi unakaribishwa katika banda la TCRA hapa Mnazi Mmoja ufahamu kwenye sekta mawasiliano kuna fursa gani. Pia TCRA inatoa elimu ya mambo ya msingi ya kuzingatia kwa ajili ya usalama wako unapotumia hiyo mifumo. Kuna mambo ya ulaghai humo, ufanye nini ili ubaki salama na ukafaidika na sekta.
Fursa zipi za msingi ambazo mwananchi akiwa makini atanufaika kwenye mtandao?
Fursa zilizopo kwenye mtandao ni fursa zile ambazo wananchi wanazo katika maisha ya kawaida, hasa hasa pale ambapo wananchi wanatumia kwa mfano mitandao ya simu za mkononi.
Ndio.
Hichi ndio kifaa wezeshi kwa kiwango kikubwa kwa wananchi kupata huduma za aina mbalimbali. Kwa hiyo simu ya mkononi ni kitendea kazi kikuu. Kwa mfano, kwa sasa hivi wananchi ambao wanafanya biashara hawalazimiki kusafiri safari ndefu, labda kutoka Bukoba kuja mpaka Dar es Salaam. Kwenye mtandao wa simu kuna mifumo ambayo mwananchi anaweza kapiga picha bidhaa zake, akishapiga picha anaweka, wananchi huko wanaangalia zile post kama ni bidhaa za aina gani, wanaangalia na bei, wanawasiliana, wanakubaliana hizo bei. Basi yule mwananchi anapoweka oda ya ile kifaa, ile bidhaa, anatuma pesa na anatumia hiyo bidhaa, inamfikia pale nyumbani alipo, sehemu yake ile ile.
Safi kabisa. Sehemu kuna changamoto nyingine kwenye mawasiliano, tumwambie mtazamaji aweze kufahamu, pamoja na fursa zilizopo, ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia ili asiingie kwenye mkenge wa matapeli kupitia hii sekta ya mawasiliano.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa rukuki, fursa nyingi za kurahisisha maisha, lakini kama ulivyosema ndugu Ben, kwenye mitandao ya kijamii pia kuna changamoto, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wananchi wanatumia hii mitandao kama ni kichaka cha kufanyia uhalifu. Kwa hiyo unapotumia mwananchi hii mifumo kwa ajili ya kuboresha maisha yako, kufanya biashara, kupata elimu, kufanya miamala ya kifedha, unatakiwa uwe makini pale ambapo unapopata hizo huduma, kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya hii mifumo kama ni sehemu ya kufanyia uhalifu. Labda mtu anakupigia simu kwamba napiga kutoka kampuni ya simu, tunaomba jina lako, unataja jina, namba yako ya siri unawatajia. Kwa hiyo matumizi makini ya mitandao ya kijamii ni jambo la msingi sana, na kwa kuzingatia hilo TCRA imetengeneza short code 15040. Unapopata namba ya tapeli, unatakiwa kuenda kwenye ujumbe mfupi kwenye simu yako ya mkononi, unaandika na neno utapeli, unatuma hilo neno kwa ujumbe mfupi kwenda namba 15040, na hiyo huduma hulipii chochote, ni ya bure. TCRA imetengeneza kwa ajili ya kusaidia wewe mwananchi. Unatakiwa uwe makini pale ambapo mwananchi unapata mawasiliano kwamba ni mtoa huduma aliyokupigia, hakikisha hiyo namba ambayo unawasiliana nayo iwe namba 100. Kama sio namba 100, ujue tu kwamba huyo ni tapeli, sio mtoa huduma.
Hebu tugusie kidogo faida zilizopo katika muungano wetu, miaka 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, faida kupitia sekta ya mawasiliano. TCRA tumefanya mambo makubwa sana hapa bara pamoja na kule Zanzibar. Mambo ya msingi ya ushirikiano ni yapi hayo?
Mambo ya msingi yapo mengi. TCRA katika ofisi yake ya Zanzibar kuna gari maalum la mtambo la kusimamia mifumo ya utangazaji, kuhakikisha kwamba masafa ya utangazaji hayaingiliana na masafa mengine, kwa mfano ya ndege na mawasiliano mengine.
Ndio. Ndio.
Pia TCRA imeshiriki kikamilifu kule Zanzibar kujenga vituo vya TEHAMA, telecenters. Kwa mfano Pemba kuna vituo 4 vya telecenter na Unguja kuna vituo 3. Jumla ya vituo 7 vya telecenter vimejengwa kule Zanzibar na wananchi wanafaidika na huduma mbalimbali zinazohusiana na TEHAMA. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa upendo, kwa umoja, maisha yetu yasonge mbele.
Wapo washiriki mbalimbali katika maonesho haya maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, na hapa nipo katika banda la ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ambao hawa pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatumia sana mitandao katika kutoa elimu kwa wananchi na kuwahabarisha juu ya mambo mbalimbali yanayohusu muungano, mazingira na vitu kama hivi hapo. Sasa nitakwenda kuzungumza nao kuhusiana na maonesho haya. Jamani, hodi ya ofisi ya makamu wa rais.
Karibu sana, karibu sana.
Habari hapa.
Habari hapa ni nzuri sana.
Hapana shaka naongea na ambaye wewe ni nani hapa?
Abdullah Haji Othman ni afisa kutoka ofisi ya makamu wa rais.
Aha, kwanza maonesho yanaendaje?
Maonesho yanaenda vizuri kama mnavyojionea hapa.
Mabanda yamejaa na uitikaji wa wananchi pia ni mkubwa, wanakuja wananchi.
Sawa sawa.
Wanakuja kujifunza.
Safi kabisa. Mnawapa elimu gani hasa?
Hapa tunawapa elimu kuhusu maadhimisho ya Muungano, lakini Muungano wenyewe kuanzia historia, misingi, lakini pia na mazingira kwa ujumla, kwa sababu kauli mbiu yetu pia inahusu mazingira.
Hebu tuje kidogo, nafahamu ofisi ya makamu wa rais mnatumia sana mitandao. Unaweza kutuambia mitandao hii imekuwa na faida zipi katika kutoa elimu kwa wananchi?
Sawa sawa, asante ndugu mtangazaji. Mawasiliano au mitandao ya kijamii imeleta faida nyingi sana. Kwanza wananchi kuelimika. Kwa sababu wananchi wengi wanakuwa hawana yani kuna ule uelewa wa ndani zaidi kuhusu habari za Muungano pamoja na mazingira. Kwa hiyo hii mitandao inasaidia hata katika utunzaji wa mazingira. Umeona, kwa sababu sasa hivi angalau wananchi wanajua hata ile green cooking nini.
Safi. Una lipi la kuambia TCRA kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kusimamia mawasiliano bara na Zanzibar?
Kwa kweli mimi napenda kuwashauri kwamba TCRA waendelee na nguvu hiyo hiyo, na tungependa zaidi wazidishe jitihada katika kuimarisha mawasiliano pande zote mbili za Muungano ili wananchi wazidi kupata elimu.
Asante sana mamangu, naye karibu sana usalimie kidogo. Wewe kama wewe hapo, mawasiliano yamekusaidia vipi wewe binafsi kwanza?
Mawasiliano yamenisaidia sana. Kwanza katika utendaji kazi, kuwasiliana na, kwa sababu tunashughulika katika miradi ya Muungano ambayo inatekelezwa Tanzania nzima, lakini kwa upande wa Zanzibar inatekelezwa katika halmashauri na mabaraza ya miji, ina maana katika majimbo yote ya Zanzibar. Hasa huwa tunafanya mawasiliano na mabaraza ya miji na halmashauri ili kupata update ya maendeleo ya miradi.
Wow, umewahi kutapeliwa kwenye mtandao?
Kutapeliwa
Mtu anakupigia simu anasema bwana, mimi ni mtu fulani, nimekosea hela au mwanao anaumwa, tuma hela kwenye namba hii.
hiyo wamewahi, lakini sijawahi mimi yani kupoteza. Yani huwa wanapiga sana.
Walikupigia lakini. Waliwahi kukupigia lakini.
Washawahi
Nataka kusikia walivyokupigia walisema nini?
walivyonipigia nishawahi kupata hiyo ya kuwa mtoto wako mwanao anaumwa huko amezidiwa. Sasa tunaomba utume hela ili tuweze kumuokoa maisha yake. Nikamuuliza huyo mtoto ana vitambulisho au katika nani beji yake imeandikwa shule gani na mko wapi? Hapo tena ndo kaona wanababaika.
Haya, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba pindi uonapo kuna viashiria vya kitapeli kwenye simu yako, inawezekana mtu anakupigia simu halafu anasema yeye ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya simu, lakini hakikisha mtoa huduma namba yake ni 100. Naam, mtazamaji, tunaendelea. Nipo katika banda la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Hawa bwana wanafanya kazi kwa ukaribu kweli kweli na TCRA. Lengo ni kuhakikisha wewe mwananchi unakuwa salama katika matumizi ya mawasiliano. Na ndiyo maana NIDA tumewatembelea. NIDA hodi.
Karibu.
Wacha wewe, unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Agnes Gerald, afisa habari mwandamizi toka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA.
Safi, hongera sana. Kwanza tuniambie shamra shamra za maadhimisho haya zipoje?
Shamra shamra za maadhimisho ya kuelekea kilele cha miaka 60 ya Muungano ziko vizuri kama unavyoona, tumerindima hapa, tumejaa kwenye banda la NIDA tukitoa huduma kwa wananchi.
Mtu anaweza kajiuliza kuna ushirikiano gani upo kati ya NIDA na TCRA?
Ushirikiano ni mkubwa sana, ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa kwa sababu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA ni mdau mmoja wa wadau wetu, kwa sababu ili wananchi waweze kusajiliwa kwa sasa wanatakiwa wawe na namba ya utambulisho wa taifa ama kitambulisho cha taifa ambapo namba ile iko juu ya kitambulisho hicho, ili kuweza kumtambulisha yeye ni nani, yuko wapi, anafanya nini na anamiliki nini katika taifa hili.
Wow.
Jambo ambalo linasaidia sana katika usalama wa mwananchi mwenyewe pindi anapokwenda kusajili laini zake za simu, lakini pia kwa watoa huduma wanakuwa na hakika ya mmiliki na namna namba ile inavyotumika.
La mwisho kabisa nikuulize, umewahi kutapeliwa mtandaoni? Wewe kama wewe.
Sijawahi ya moja kwa moja isipokuwa jumbe zile za utapeli nimezipokea. Lakini kwa sababu ya elimu ambayo TCRA inakuwa inatoa, Basi hilo nimeweza kuliepuka na kuwa balozi mzuri kwa kuelimisha wengine pia.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba tupo katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ambayo yanafanyika hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Nimekutana hapa na baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya sekondari Msimbazi. Ndiyo kizazi cha digitali hiki ama kizazi cha kidigiti. Karibu sana mdogo wangu, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mtazamaji yule pale, unaitwa nani bwana?
Naitwa Raymond Joseph Chua.
Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi kutokea shule ya sekondari Msimbazi.
Mmekuja hapa kutembelea maonesho eh?
Ndio.
Hebu tuambie kidogo kwenye maonesho haya kuelekea miaka 60 ya muungano Tanganyika na Zanzibar. Nini umeona, umejifunza kitu gani hapa kwanza?
Nimeona biashara mbalimbali, nimeona makampuni mbalimbali yamenielekeza jinsi, kwa mfano kama nilivyoenda kwenye banda la TCRA, wamenijuza kuhusu mitandao.
Tuambie kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mitandao. Unaelewa nini kuhusu mitandao? Kuna fursa gani kwenye mitandao?
Kwanza kwenye mitandao naweza nikawa nasomea kupitia mtandao. Kwa mfano, naweza nikawa nimeenda shule, mwalimu akawa amenifundisha basi kumuelewa, naweza nikaingia kwenye mtandao kama Google, nika Google ile somo, nikasoma nikapitia vizuri. Pili, naweza nikawasiliana na mzazi wangu, kwa mfano kwamba mzazi yupo kazini, mimi nipo nyumbani, labda kuna tatizo limetokea, nitawasiliana na mzazi wangu nimwambie ile tatizo.
Kwa anayetumia vibaya mitandao, nini unamwambia hasa wewe ukiwa ni msomi ambaye unategemea kwamba siku za mbele utakuja kufanya biashara mtandaoni?
Kwa anayetumia mitandao vibaya namshauri aache, kwa sababu sisi kama wanafunzi tutakuwa tunakalili vile vitu ambavyo anavifanya na sisi tutaiga ambavyo havifai kuigwa.
Dadangu, karibu sana nawe tukusikie. Ehe, mambo vipi mwangalie mtazamaji?
Poa.
Unaitwa nani?
Zainab Ramadhan Hamza.
Zainabu Ramadhani. Hebu niambie Zainabu, na wewe ukisikia mitandao unaelewa nini hasa?
Mitandao inatusaidia sana katika vitu vyetu vya kijamii. Kwa mfano kwenye mashule wanafunzi wanaweza kupitia notes kwenye mitandao wakiwa walimu wengine ambao wameandika, na kama unataka kuendelea kuandika notes zako unaweza kupitia kwenye mitandao.
Kwa mfano wewe una ndoto hapo hapana shaka eh? Niambie ndoto yako utakuja kufanya nini kupitia mitandao?
Mimi ndoto yangu ni kuwa mjasiriamali mdogo mdogo ambaye nitatangaza biashara zangu.
Kiongozi, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Abdulkarim Omar.
Abdukarim Omari. Hebu niambie kidogo, unahisi kwenye mitandao kuna fursa gani?
Fursa zipo nyingi sana kwa watu ambao wanatumia biashara zao kwenye nini, kwenye mitandao ya kijamii hiyo. Kwa mfano watu ambao wanafanya makampuni ya mengine madogo madogo, hizi foundation, wengine hatuwajui, wanakaa mbali, mfano mikoani huko mbalimbali, lakini kwa kupitia mitandao tunawajua sisi tuko Dar es Salaam, tunaweza kufanya nao biashara mbalimbali. Kwa mfano mimi nataka mizigo yangu kutoka huko China, labda Korea, na kupitia kampuni zile, kupitia mitandao tunatumia mimi nini kuniletea mzigo wangu. Kwa hiyo mimi nitaangalia zile kampuni kwa kupitia mtandao, lakini kwa hiyo natumia mtandao kupitia nini, wao wataniletea mzigo wangu kwa salama.
Haya, nini unawaambia vijana wenzio kuhusu kunufaika na mitandao?
Mimi nilikuwa naomba wasitumie vibaya mitandao yetu, kwa sababu kuna vijana wengine ambao sio bado ni umri chini ya miaka 18. Watapoona vitendo vibaya katika mitandao, wengine watakuwa ndio kama vile wanaiga. Kwa hiyo waache tabia mbaya, wafanye vizuri, yani watumie mitandao vizuri kabisa, sio nini wasitumie vibaya.
Haya, mdogo wangu, mambo vipi?
Kama sasa.
Uko sawa sawa? Naona umetokelezea mwanangu, au sio?
Ya.
Nakubali. Na unaitwa
Naitwa Athman Mohamed.
Athmani Muhammad. Athmani, mwambie mtazamaji yule pale, unaelewa nini kuhusu mitandao?
Mitandao ni vitu vingi sana naelewa kuhusu mitandao. Kwanza mitandao naweza nikapata, yani nikaenda sehemu nikapotea, nikaenda kwenye mitandao map, nikaingia kwenye map store, ya nikapata location ambayo nataka kwenda, ya hivyo yani.
Kwenye Google Map ile eneo husika.
Ya mitandao inasaidia pia kwa sisi wanafunzi tumechelewa shuleni hivyo yani, kazi zile ambazo tunatumiwa na walimu, ya hivyo yani.
Hebu niambie kidogo, ushawahi kushuhudia baba, mama, mjomba, kaka, shangazi akitapeliwa kwenye mtandao?
Ya nishawahi kunaniliwa.
Ilikuwaje nayo hiyo?
Yani alikuwa amekaa hiyo siku, yani yeye ndo alipokea, mamangu mdogo alipokea.
Nani huyo? Eh?
Yani ilikuwa amekaa chini akawa anachezea simu, ikaja SMS kwamba kapokea hela, na yeye hakuwa ametumia mtu yoyote ambaye mtu yoyote alikuwa amemtumia hiyo hela, ya akapata hela na akatoa.
Akatoa akamtumia.
Ya.
Mwisho wa siku akatapeliwa. Dada yangu simama hapa na wewe. Unaitwa nani?
Zuleha Rashid.
Una lipi la kutuambia kuhusiana na mchango wa mawasiliano kwa ujumla?
Mchango wa mawasiliano unatusaidia kupashana habari tofauti tofauti. Kimfano, ukiwa na tatizo fulani, kama huna mawasiliano itakuwa ni vigumu sana kufikisha ujumbe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mawasiliano yametusaidia sana kufikishana habari kwa haraka zaidi.
Nikukumbushe tu mtazamaji, moja kati ya jambo la msingi ambalo TCRA tunakukumbusha uweze kufahamu kwamba kwenye mitandao kuna fursa nyingi sana. Leo hii nimebahatika kuzungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Msimbazi ambao wamekuja hapa Mnazi Mmoja kuweza kupata elimu kuhusu matumizi salama na sahihi ya mawasiliano kupitia maonesho haya ambapo TCRA tunashiriki. Na wameweza kufahamu kwamba mitandao ni fursa na tunaendelea kubaki salama. Hebu wasikilize, mitandao ni fursa.
Baki salama.
Mitandao ni fursa.
Baki salama.
Mitandao ni fursa.
Baki salama.
Mtazamaji, baki salama kwa kuwa mitandao ni fursa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tujipige makofi. Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa, na nikiwa hapa Mnazi Mmoja nimebahatika pia kuendelea kuwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Msimbazi ambao tunakwenda kuzungumza nao zamu ya Chemsha Bongo. Mambo vipi mdogo wangu?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohsin Sadiki.
Aha, shule ya sekondari Msimbazi.
Nasoma shule ya sekondari Msimbazi, kidato cha 4.
Cha nne. Ah, tena we cha nne, safi kabisa. Unatumia vizuri mitandao eh?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Hebu niambie Kiswahili fasaha cha neno password ni nini?
Password ni lock ambayo mtu anaweka benefit mwenyewe.
Kiswahili fasaha kabisa.
Ni lock ya mtumiaji.
Ah. Mwambie mtazamaji nimechemka.
Nimechemka.
Ile inaitwa nywira.
Nywira.
Sema tena nywira.
Nywira.
Chemsha Bongo.
Mambo vipi?
Washo.
Marabo, jambo.
Jambo.
Mtazamaji, hii ni salamu ya pili naipokea. Unaitwa nani?
Amani Deogratias.
Amani Deogratias. Hebu niambie, unalifahamu neno TCRA eh?
Ndio.
Ile A ni nini?
Authority.
Kwa maana ya mamlaka eh?
Ndio.
Nipe tano mwanangu. Ah, uko vizuri. Haya, mambo vipi mdogo wangu?
Poa, shikamoo.
Marabo, jambo.
Sijambo.
Ya tatu ya mtazamaji na hesabu, unaitwa nani?
Juma Mambo.
Juma Mambo. Uko vizuri?
Uko vizuri.
Kweli?
Kweli.
Waziri wa habari anaitwa nani? Eh? Nyundo hiyo.
Nimechemka.
Waziri wa habari anaitwa nani?
Mbelwa.
Chemsha Bongo.
Mwambie mtazamaji nimechemka.
Nimechemka.
Mtazamaji, waziri wa habari na teknolojia ya habari ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye.
Chemsha Bongo.
Naam, mtazamaji, bado ni Chemsha Bongo. Dada, habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema, shikamoo.
Marahaba. Ya nne hiyo mtazamaji, unaitwa nani?
Samira Swabri.
Samira Aha, upo tayari kwa Chemsha Bongo?
Swabri. Ndiyo.
Kabisa?
Kabisa.
Mbona una hema? Eh?
Hamna sehemu.
Au wewe miongo? Haya, Mtazamaji, swali langu ni hili. Hivi kila siku tunazungumza, mtu akikupigia simu akasema yeye ni mtoa huduma, unatakiwa namba yake iwe ni ngapi? Iwe ni ngapi? Mbona kama unamwambia wewe?
Hapana.
200 eh? 300?
100.
Ah!
Je. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Picha za utupu futa, usitume kwa mwengine. Picha za ajali futa, usitume kwa mwengine. Picha za ujinga futa, usitume kwa mwengine. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Eti picha
Ni ukweli ulio wazi mtazamaji kwamba hakuna ukuaji wa uchumi kama hakuna mawasiliano. Hivyo Sekta ya mawasiliano TCRA ni sekta wezeshi kwa sekta zingine katika ukuaji wa uchumi wa kidigitali pamoja na uchumi wa buluu. Kama ambavyo katika maonesho haya kupitia maadhimisho haya ya miaka 60 ya Muungano, kauli mbiu inasema tumeshikamana na tumefanikiwa kwa maendeleo ya taifa letu. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki ambacho kimekuonesha fursa zilizopo kwenye mawasiliano. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu na Emmanuel, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante na kwa heri kwa sasa mtazamaji.